Basi naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Baba Mwadhama Kardinali Pengo, basi aendelee kutulisha neno lake. Asante baba.
Mhashamu Baba Askofu na viongozi wa serikali wa ngazi mbalimbali, viongozi wa dini na madhehebu mengine, mapade na ndugu zangu wote tuliojumuika. Mimi baada ya mahubiri marefu wakati wa misa, nisingependa kuongea tena kirefu. Neno moja ni shukrani, ni shukrani kwa Mungu na shukrani kwa jimbo la Singida. Shukrani kwa Mungu kwa sababu ndiye ameniwezesha kuwepo hapa kati yenu siku hii ya leo. Wengine walioniona kama miaka miwili mitatu iliyopita wangeshangaa kunikuta Singida siku ya leo. Walikuwa nafikiri sasa kusafiri kwako wewe ni written off, huwezi kwenda popote, lakini Mungu ndiye anayefanya ajabu hizi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa pamoja na ninyi siku ya leo. Baba Askofu, napenda kushukuru sana jimbo zima la Singida ambalo kupitia kwako ulipenda kunialika nije kushiriki katika adhimisho la miaka hii 50 ya jimbo. Nilipoteuliwa na Papa Yohane Paulo wa Pili kuwa kardinali wa pili katika Tanzania, mimi ni mzaliwa wa Sumbawanga, na wakati ule Sumbawanga ilikuwa sehemu ya kanda ya Tabora. Sasa tumesambaratika, ilikuwa pamoja na Singida na majimbo mengine, wote tulikuwa huko jimbo kuu la Tabora kutoka kule Sumbawanga. Sasa Singida yenyewe imesha kwenda Dodoma, Sumbawanga imekwenda Mbeya, sijui watabaki wangapi, lakini haidhuru. Ile wakati ule Singida ilipewa heshima ya pekee kabisa kwa niaba ya kanda nzima kunipokea na kusali pamoja nami kwa shukrani kama kardinali katika kanisa. Baba Askofu Mkuu hayati Mario Mgulunde alitangaza wazi kwamba kwa kanda ya Tabora, Singida itakuwa ni mahali pako pakuja kufanyiwa sherehe. Na nikafika, na sitasahau siku hiyo. Na hivi Nilipoombwa na Baba Askofu Mapunda kuja hapa kwa nafasi, nikasema hata kama ni kujiokota mwezi mzima tajitahidi nifike, lakini nashukuru Mungu nimefika. Kwa hiyo nina hiyo shukrani kubwa kwa Mungu, ninayo shukrani kubwa kwa jimbo la Singida. Ni kwamba daima jimbo la Singida limeteuliwa na Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya pekee ya upendeleo na ukarimu. Asanteni sana. Sasa tunaanza tu sherehe za jubilei, na nikianza kuongea kwa muda mrefu mtanichoka. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi kwa nafasi hii, naomba tu niseme kuanzia hapa, kwa kweli tumeanza vizuri sasa adhimisho la jubilei ya Jimbo Katoliki la Singida. Ni mlango mzuri sana, manake ni kutoka katika hali ya kuhitaji au kutokujiweza na ambayo inapitiwa na watu kwa njia kawaida kupitia hospitalini ili uweze kurudi katika hali inayokuwa nzuri na kufaa. Bila shaka na sherehe zetu kwa kuanzia hapa kwenye hospitali tutafika mahali pazuri pa kupendeza kabla ya kufikia kilele cha maadhimisho yetu. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kufuatana kwa pamoja mpaka tufikie mwisho ule wa kilele kwa adhimisho hili. Kwa mengine narudia kusema asanteni sana. Asante kwa wote waliofanya kuwezesha huu ufunguzi wetu wa jubilei uwe wa kufana kama hivi. Wale waliofanya kazi ya ujenzi, wale waliosimamia, wale waliofanya kitu gani, mengine yote, lakini pia na waandalizi ambao wameweza kufanikisha shughuli yetu hii ya sasa. Masista wa Medical Missionaries, nina siri moja. Kati ya masista walio nihudumia nikiwa mdogo, ni kabla ya kuingia seminari kubwa, walikuwa masista wa shirika lenu. Walinihudumia kule hospitali ya Namanyere. Sasa sijui kama mnaikumbuka tena hiyo hospitali. Nakumbuka kulikuwa hii, lakini kabla ya kwenda Namanyere nilianza pale Chala, alafu hatua ndio ikaenda kusogea kule Namanyere. Lakini nikiwa mdogo kabisa nilishughulikiwa na masista wa Medical Missionaries nikiwa safarini kwenda seminari, preparatory seminary, zamani zile, mwanzoni kabisa kwa pale Chala kabla ya kwenda kule Namanyere. Kwa hiyo nawashukuru na naomba mfikishe shukrani zangu kwa shirika na kwa huduma hiyo kubwa mnayoifanya. Na Nimefurahi kuona kwamba kazi yenu imeendelea. Hadi wa Consolata tunaendelea pamoja Dar es Salaam na tuendelee. Na wengine wote naomba tuwe pamoja, tufanye sherehe tukimshukuru Mwenyezi kwa jubilee hii ya miaka 50 ya jimbo letu la Singida. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.
Samahani kidogo, nilimsahau Mheshimiwa mbunge wa Afrika Mashariki tunaye hapa. Karibu sana. Asante, na tunatambua uwepo wako, asante. Tunaomba baraka.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jubilee Singida, umoja na upendo. Asanteni sana.
Basi tutapata picha moja pale mbele, viongozi wa meza kuu pamoja na mwadhama na baba askofu, alafu tusikilize utaratibu. Zoezi letu la hapa limeisha, tunaenda kwenye chakula.